I love you too we mkaka unaniangalia. I love you too na we mbaba unaniangalia. Kuna wanawake wamekunja sura, basi I love you too na we mdada unaniangalia, usinionee wivu jamani. I love you too for all of us. Nimeongea Kiingereza, for all of us. Jamani, jogoo la kike hapa kutoka Uswahilini. Kama kawaida yetu, kama kawa, kama kalambwanda, watoto wa kiume wanakuambia kama kalabweha. Mbwa kala mbwa. Niko tena hapa, nimefunga bango langu tena hapa. Ehe, leo kwenye kipindi hiki cha udambu udambu, nina udambu udambu mwingine. Kwa hiyo naomba masikio yako, fahamu zako zote za kiakili, milango yako yote ya kifahamu nipe, unisikilizishe mie. Na kupatia udambu udambu wa Uswahilini kwetu. Mi mbea. Uswahilini kwetu huku leo nataka niongelee wale wanawake wanaokuwa wameolewa, wako ndani ya ndoa ila hawajiheshimu. Wamejaa huku kwetu ko, wanatia aibu, wanawadhalilisha wanaume zao, wanatia hasira, wanasababisha hata tusiokuwa na ndoa tujione kama, tuone kama vile maisha ya ndoa magumu. Yaani wanatuconvince tuendelee kufanya mambo ya kidunia. Nataka nitumie tafsida maana nina hasira leo. Naweza nikatumia neno makali hapa watoto wakashindwa kuangalia hichi kipindi. Yaani wanawake ambao wameolewa huku Uswahilini kwetu, mtaani kwetu, wana tabia za ajabu. Unakuta kuna mwanamke tena wapo majina ninawahifadhi. Mwanamke ameolewa na mwanaume wake ambaye anajiweza, mwanaume ana uwezo, ana hela, ana kila kitu, anamhendo vizuri mkewe, anamjali, licha tu ya kumhendo yeye mkewe, bado huyo mke anazoa na familia yake kutoka mkoani. Unashindwa kujiheshimu wewe na ndoa yako, unataka kuheshimishe nani? Wanawake wa Uswahilini kwetu wana tabia moja. Unakuta mwanaume amemweka ndani vizuri tu, anamtengenezea mazingira ya kwamba, yani kwa kifupi mwanaume anambrand mke wake. Anahitaji mke wake aonekane na muonekano kwamba huyu ni mke wa mtu. Basi leo jana mke lenyewe kutwa liko bize na wahuni, ulevi ulevi, kukesha bando yeye. Mwanamke anaweza kaondoka kwake huku kwetu wanavyotia aibu, anaondoka kwake asubuhi hajaoga, hajamwandalia mumewe chai, hajui ataoga maji ya moto au ya baridi. Anafunga safari na washa gari, anatia na wahuni kwenye gari ko safari, anakaza kubadilisha baa, anahama baa kutoka hiyo asubuhi mpaka saa 9 za usiku. Mwanamke yuko biza na kunywa pombe na kampani. Hela za nani? Yule yule mwanaume mjinga aliyomwacha kitandani kalala, ambaye yeye akiamka anaenda kazini kukutafutia tena mbwa wewe hela nyingine. Huyo mwanaume unampa unyumba saa ngapi? Huyo mwanaume kumhendo, ina maana yani kwa kifupi wanawake huku hawajaambiwa. Wanawake usoni kwetu hawajaambiwa na mashangazi zao, hawajaambiwa si na mabibi zao. Yani unakuta mwanamke anakuwa na mwanaume mwenye heshima yake wa kufanana naye, lakini kinachokwenda kutokea anakuletea unakuja kumfumania na kijana mume cha ajabu. Wanawake wa uswahilini kwetu wanapenda kutembea na vikaka vya ovyo, vikaka ambavyo havina maisha, vikaka ambavyo vimechoka. Mkaka anakunywa pombe chafu, anavuta bangi, ukatembee naye wa kazi gani? Ndio wanawake wa huku kwetu walivyo, wana mambo ya kichafu, yani wachafu. Walivyoona aibu, angalii kwamba hapa ni karibia na nyumbani kwangu, hapa mume wangu mimi anajulikana, hata kama ana mabwana zake anaweza akawapanga 4, 5 mpaka 6 kwenye baa hiyo hiyo moja, na anaendelea kunywa bia za wanaume wote. Na hapo ukiangalia lenyewe ndio sio kwamba anakunywa bia za, yani lenyewe ndio sponsor, linatoa hela kwa mwanaume aliyemuoa akamweka ndani, aliyetulia, anawanunulia wauni pombe, anachukua hela na wahonga wanaume, hana muda kumjali mumewe. Wanawake wa huku walioolewa ndo wanaongoza kutongoza wanaume. Mtaani kwetu kumechafukwa, uswahilini kwetu hapafai. Yaani mwanamke aliyeolewa ndo anayeongoza kutongoza wanaume. Aangalie mume huyu labda wa mtu, aangalie mwanaume huyu labda mimi hanifai, mtoto mdogo, si saizi yangu. Wao wako bize na wanaume ambao sio wanaume wao waliooa akawaweka ndani. Mwanaume anakujengea nyumba, anakupa gari, anakupa hela ya matumizi, anakupa hela ya vikoba, anakupa hela ya kila kitu, lakini hakuna heshima hata kidogo. Basi wanawake wa huku wana tabia kuwasevu wanaume majina ya ovyo kwenye simu zao, ili tu anapokuwa na wao michepuko yake, hata kama yule mwanaume atapiga simu isionekane kapiga simu nani. Ninavyokuambia huku kwetu kuna wanaume wameseviwa kichefuchefu.
Unamkuta mwanaume ameseviwa kwenye simu jino bovu, unamkuta mwanaume kaseviwa kwenye simu kichomi, unamkuta mwanaume ameseviwa kwenye simu majina ya ovyo. Unajiuliza, huyu kichomi ndo nani? Ndo hilo li mwanamume langu ndo linalokuweka mjini, lakini hilo ndo linalokulisha hilo. Hakushindwa kuilea familia yake, akaamua kukulea mbwa wewe na familia yako wewe, lakini bado unakuwa humuheshimu, unamsevu majina ya ajabu ajabu. Kuna majina kumsevu mumeo bwana, hata kama ulipendi basi alifai inapumbaza. He? Jitutumue, save hata my husband, my love. Kwa utapungukiwa nini ukimsevu mume wako eh? Basi unataka kufanya bato. Mwanaume anaweza akawa yuko busy na kazi zake zimemzidi, akarudi saa 9 saa 8. Mwanamke anarudi saa 10 saa 11 asubuhi. Ukiuliza mbona jana wewe ulichelewa, hawana kauli nzuri wanawake wa huku. Kauli nzuri kwa wanaume zao hawana hata kidogo. Yaani hawajafundwa, hawajafundwa. Basi ni jana mke huku mwanaume anaweza akajitutumua akamnunulia gari. Mke wangu sitaki upate tabu, mvua sijui nini, utembee kwa miguu, bodaboda utaumia, na kununulia ile gari. Ile gari atakana na wewe siku ya kwanza, ya pili, ya tatu lilonunuliwa. Siku zinazofuata fungua nayo kibenteni, mafuta anaenda kuweka yeye, kubadilisha oil anajua kibenteni, kila kitu yeye tena anakuwa kama ndo anaomba lift kwenye ile gari. Inafika hatua mpaka ile gari nyumbani halionekani. Ukimuuliza liko wapi? Nilipewa rafiki yangu nikaenda kwa fundi si nini. Mija na mke huku kwetu mibovu kiakili, mibovu kimwili, mibovu kimaarifa, umalaya umalaya, cha maana hamna. We mwanaume unayemnunulia gari unapewa unyumba kwa wiki mara moja, lakini nani fundi gereji anayemtengenezea gari kumbadilisha badilishia oili tu na kumdanganya danganya, mara wiper imevunjika, anapewa kwa wiki mara 4. Kuna yule mwingine ambaye kazi yake ni kumpigia tu simu na kumdanganya, bebi umekula, amtumie hela, bebi umekunywa, amtumie hela, anapewa kwa wiki hata mara 3 mara 4. Wewe baba mwenye nyumba, kwanza kabla hujatoa unaomba hela. Yaani kwa kifupi mko ndani ya ndoa na unadangiwa. Mijana mke uswahilini kwetu, unyumba mpaka udangiwe na kati umeoa. Ndio ilivyo huku kwetu. Yaani inafika tu wanaume wanalalamika. Wanaume hawana tu nafasi pa kupelekea malalamiko yao. Lakini kama tukiweka box la maoni hapa, wanaume watafunguka mambo mengi. Alafu wanawake wanakuwa wachafu. Wanashinikiza watoto wadogo ngono za ajabu ajabu. Mijana mke uswahilini kwetu nataka kumtafutia kisa mumewe, anamtuma usigeli wake akajitegeshe chumbani kwa mumewe ionekane kamfumania, ili mradi tu yule baba amtafutie matatizo, amsemee semee, amnunie. Akishanunia yule mwanaume, yeye anapatia sababu ya kwenda kukesha ba. Wanawake wa uswahilini kwetu wamenishinda tabia. Tena hao ni wanawake ambao wameolewa. Kuna wanaume wametoa mahali, kuna familia zimekaa zikachanga harusi milioni 30 na ngapi, umewekwa ndani, unakuojiheshimu namna gani wewe? Mija na mke uswahilini kwetu. Yaani nimeongea na uchungu mpaka najiuliza, hivi kakaangu nitamruhusu aoe kwa staili hii ninayoyaona haya yanayonipa kashda kashda, najiuliza kakaangu ataoa kweli? Ala, wewe mnakuwa hivyo. Yeye mnaomba tuishie hapo. Alafu ni komentie hapo chini, niletee stori za wanawake wa uswahilini kwenu wana tabia kama za uswahilini kwetu walioko ndani ya ndoa, au huku kwetu kumekuwa Sodoma na Gomora, labda kwetu ndo kubaya. Nipe story kwenye comment, nitapitia nione wanawake wa uswahilini kwenu walioko ndani ya ndoa wana tabia kama za uswahilini kwetu. Vibenteni kukesha bando mpango mzima eh? Kama zipo nitajua kumbe tatizo hili la kidunia. Sasa jogoo la kike ninafunga kipindi, tukutane tena next period hapa hapa. Kwa niaba asiyosoma kipindi kijacho, mkasema Tete yuko mwezini, aka hujanipandisha wewe. Kipindi kijasho hapa hapa, kijasho kipindi kijacho hapa hapa, ndo maana yake next period. Bye.